Ndugu wanahabari, taarifa kilichotukusanyisha hapa kwa siku ya leo ni taarifa kuhusu huduma za afya katika hospitali yetu ya Amana ambayo ni hospitali ya mkoa kwa hadhi yake. Kumekuwa na malalamiko mbalimbali toka kwa wagonjwa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii juu ya huduma zinazotolewa katika hospitali yetu ya Amana. Katika uchunguzi uliofanyika kufuatia malalamiko hayo, ilibainika kuwa mengi yangeweza kutatuliwa ndani ya uongozi wa hospitali ya Amana na halmashauri kama wagonjwa wangefuata utaratibu wa kuwasilisha malalamiko yao. Aidha, mapungufu ambayo yamejitokeza yamefanyiwa kazi katika ngazi ya hospitali na halmashauri kwa ujumla. Tunapenda pia kuwajulisha wananchi kuwa hospitali ya Amana ina ofisi ya malalamiko ambayo hupokea malalamiko kwa masaa 24. Tunao maafisa ustawi wa jamii wapatao wanne wa hospitali ambao hufanya kazi kwa zamu kwa zile idara ambazo zina msamaha kama ukatili wa kijinsia na mahitaji mbalimbali ya makundi maalum katika jamii. Tuna wasimamizi wa zamu kila siku na uongozi wa hospitali ya Amana kwa ujumla ambao hupokea malalamiko hayo na kuyafanyia kazi. Ili kuepusha usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza, tunaomba wananchi wafuate utaratibu uliopo hospitali ya Amana, na ikishindikana katika hospitali wasisite kuwasiliana na mganga mkuu katika ngazi ya manispaa na mkurugenzi wa manispaa ya Ilala. Hivi karibuni katika siku ya tarehe 23 mwezi wa 3 ilitokea kwenye gazeti la Mwananchi kuhusu taarifa ya Bi Asha Sudi mwenye umri wa miaka 17 aliyejifungulia chooni na tukio la tarehe 30 mwezi wa 3 iliyotolewa katika mitandao ya kijamii kuhusu hospitali ya Amana kuhusika na kifo cha mtoto kilichotokana na kucheleweshwa kupata huduma na Bi Mariam Hassan. Malalamiko hayo yamefanyiwa kazi na watumishi wahusika wameshachukuliwa hatua za kinidhamu na mwajiri kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Kwa tukio lililotokea usiku wa kuamkia tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2016 kwa mwendesha bodaboda Nasoro Hamisi aliyesemekana amepigwa risasi na majambazi na kupoteza maisha wakati akipatiwa huduma katika hospitali yetu ya Amana, ilionekana kuwa mgonjwa alichelewa kufika hospitalini, kwani inakadiriwa alipigwa risasi muda wa saa 4 usiku na hapa alifika hospitalini saa 6:30 usiku, hali ambayo ilionyesha kuwa amepoteza damu nyingi sana njiani. Tunaendelea kusisitiza wananchi kufuata utaratibu wa rufaa, kwani mgonjwa huyu aliacha vituo vingi njiani ikiwemo zahanati ya Mongola Ndege ambako angeweza kupatiwa huduma ya kuzuia kuvuja kwa damu.
Shida ambayo naiona, cha kwanza ningependa tu mfanye kazi ya advocacy nyinyi kama waandishi. Sasa hivi silaha, nadhani umeona kuna kampeni kubwa ya kukusanya silaha. Silaha zimekuwa nyingi na sasa hivi majeraha yanatokana na silaha yamekuwa ni mengi. Hatukuwa na uzoefu wa kuweza kujizuia na kuweza kuya-attend haya matatizo. Kwa hiyo sasa hivi community inatakiwa ijue na ipewe hiyo education. Tuko tayari hata kujitolea kwenye TV, kwenye maredio kutoa hiyo elimu ya awali. Mtu akipiga jeraha la risasi si sawa na jeraha la mtu kupigwa na panga au kupigwa na ngumi au kugongwa na gari, ni vitu viwili tofauti. Sasa utaona hiyo scenario. Kwanza huyu mgonjwa amepotea, wenzio wanasema hawakumuona zaidi ya siku moja. Lakini waliambiwa saa 3 usiku kwamba kuna mwenzao amepigwa risasi. Wao waliambiwa saa 3 usiku. Kwetu walifika, kwa wao wameenda wamemchukua saa 3 usiku, wamefika kwetu saa 6. Kwa hiyo kuna mazingira kwamba inaweza ikawa hiyo risasi alipigwa zaidi ya masaa 3 mpaka 4. Lakini sasa mgonjwa akishafika, unapomkuta mgonjwa mwenye jeraha la risasi, kuna vitu ambavyo ni ABC first aid za kufanya. Cha kwanza ni kuzuia bleeding, vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike on site. Lakini kilichofanyika wao ni kufunga, kuziba kile kidonda na kumpakia kwenye bodaboda, miguu inaning'inia, anaendelea kubleed all the way kilomita 10 mpaka hapo. Kwa hiyo utaona hapo kuna shida, elimu inatakiwa itolewe kwamba yule mgonjwa kuna vitu vya awali vinatakiwa vifanyike. Walichofanya ni kufunga kamba juu ya paja, kitu ambacho huwezi kujua hilo jeraha lilitoka muda gani. Lakini kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika awali, kwamba mgonjwa anapotakiwa kutoka pale kituo chochote cha afya ambavyo vipo, Vingeweza kufanya ile first aid kwamba wangeweza kubana mkono au tunaweza unafanya clamping ili kudhibiti damu isitoke mpaka anapokuja huko. Na pia kile kituo chochote mara nyingi tuna mtandao wetu, wale wakishakuwa na ule mgonjwa anaposema anakuja Amana, Amana huku mnakuwa mnaandaa hii emergency, na ndio tunaofanya. Hata sisi tukitoka na mgonjwa hapa tunapeleka Muhimbili, taarifa zote zinakuwepo Muhimbili na kitanda kinamsubiri mgonjwa. Kwa hiyo mfumo wa kufuatwa ni kweli taarifa kwa sababu hazikuwepo kwa ndugu wao walisema kwamba hata tungeenda kwenye hicho kituo cha afya ambacho kiko pua na mdomo na hapo tukio lilipotokea, wanasema mwisho wa siku angepewa rufaa. Ni kweli angepewa rufaa wakati tayari umeshazuia damu kutoka. Kwa yule mgonjwa angefika hapa tayari angefika kwenye hali ambayo sisi tungeweza kufanya kitu. Kwa mgonjwa amefika, kidaktari tunaita gasping stage. Mgonjwa amekuja tayari ana gasp, yuko confused kwa sababu amepoteza damu nyingi. Kwa hiyo kilichotokea pale, cha kwanza alichofanyiwa ni alifanya utaratibu wote wa kujaribu kuzuia damu na mgonjwa alishonwa. Mgonjwa alishonwa, lakini wakati huo na damu ilitolewa kwa ajili ya kwenda kutafuta damu ambayo ina match na yeye. Hiyo taarifa zilifanyika na vipimo vyake vyote vya awali vilifanyika. Ndugu walipofika pale waliambiwa waende wakafungue faili ili documentation ziwepo, ndipo walipoondoka. Lakini sasa tunaangalia kwa ukubwa wao na kwa wingi wao, walikuwa watu zaidi ya 15 20. Kwa wangeweza kufanya hizo documentation zikawepo. Lakini utaratibu ulivyo, mgonjwa yote hata kule kwenye kituo chochote alichokuwepo, mgonjwa anatibiwa. Ukishaondoa zile tabia hatarishi kama ni damu au kifo umeshakiokoa, ndio sasa unafuata taratibu za PF3, taratibu zingine za kisheria zinafuata baada ya usalama wa mgonjwa uwepo. Na napenda niseme hili kwamba daktari yoyote ambaye amesoma na ameapa kiapo, hakuna daktari anayefurahi kifo kikitokea. Kwa hiyo naomba nitoe kwanza hata hii rai kwa wanafamilia kwamba tunasikitika sana, na daktari yoyote aliyokuwepo Tanzania hii na duniani kote, hakuna ambaye anafurahi kwa kifo hicho. Na tunaweza kusema, mimi hapa naweza nikaongea pia kama kiongozi wa chama cha madaktari kwamba tunasikitika sana kwa hili. Hakuna kitu, hakuna daktari ambaye anafurahia hii, kwa sababu daktari kiapo chake ni kati ya Mungu na mwanadamu, si kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nataka kusemea hili, hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo ukisemea uzembe, hakuna uzembe. Ukiangalia hayo masaa yaliyotokea, kuna kitu kinaitwa golden hours. Masaa matatu ya kwanza usipofanya chochote, basi maisha ya yule mtu yako hatarini, hasa kwenye ajali. Kwa hiyo tunaomba elimu hii itolewe na ule udharura wake, kwamba mgonjwa alipofika pale damu ilitolewa kwa ajili ya kwenda kupimwa, lakini damu yake ukishatoa damu lazima umechishe. Unaweza ukampa mgonjwa damu bila kufanya kitu tunaita cross matching, kuzimechisha. Unaweza ukaua mgonjwa. Lakini pia taarifa nyingine za kitaalamu ziendelee kufanyika. Tunashauri pia postmortem, kwa sababu hata hiyo risasi wakati mgonjwa anashona haikuonekana. Risasi kawaida ikiingia ina sehemu ya kutokea. Kwa hiyo pia kuna maswali mengi ambayo postmortem report inatakiwa ifanye vitu vingine. Kwa hiyo mimi hili la kwanza nimelimaliza, hakuna uzembe tuliouona. Lakini kama kuna mapungufu yote, na tunaendelea kufanya uchunguzi wa awali. Sisi tuna mabaraza yetu. Profession ya afya ni profession ambayo ni noble profession. Narudia kwa neno ni noble profession kwa sababu inadili na maisha ya watu. Kwa hiyo si profession ambayo unaweza ukaingilia tu ukatumia maneno ambayo unaweza ukaongea. Kwa hiyo tunachokifanya, tumeshafanya uchunguzi wa awali, tunaendelea kufanya uchunguzi wa mara ya pili, ambao huo sasa ukionekana kuna shida au kuna baini kuna tatizo, tunachokifanya, kuna mabaraza ya wafanyakazi, kuna mabaraza ya kiprofession, Medical Council of Tanzania MCT, ile ina haki ya kimahakama na kisheria. Kwa ile tutafanya na maamuzi yake mtapewa. Lakini kama tutaona kuna mapungufu kwa wauguzi, kwenye baraza la wauguzi lipo, lina haki kisheria na liko na haki ya kimahakama. Kwa hayo ni maamuzi ambayo yatafanyika. Na kama kuna maelekezo litasema yaende kwa mkurugenzi au kwa mtendaji, then sisi tunaweza tuka act. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo ningependa kuisema. Mtoto ana miaka 17, ni mimba yake ya kwanza. Hakuna anachofahamu. Alipofika pale hospitalini ni mgonjwa kwanza, nataka kusema vile vile naye ameacha kituo vingi. Ni mgonjwa ambaye amekuja hana complication. Yaani yule hata angekuwa kwenye gari angechelewa angejifungulia kwenye gari. Hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, ameacha vituo vingi tu, angeweza kujifungua kwa kawaida kabisa bila kuhitaji kufika hospitalini. Kwa hiyo tunachokisema, hatumshtaki, hatumlaumu kwa yeye kufika kwetu. Mgonjwa akifika kwetu tutamtibia. Lakini ni kwamba yeye tungeweza kuiepusha kama angeweza kufika kule. Wagonjwa ambao tunao sisi ni wote wenye shida ambao wana rufaa, kweli anahitaji utaalamu wa kiuchunguzi. Kwa hiyo wale wanaokuja kule wanahitaji upasuaji, wanahitaji kusaidiwa kuzaa, hao ndio ambao tunakutana nao. Kwa mgonjwa akifika unamwambia nenda kabadilishe nguo, anazaa pale pale. Huyo hakuwa wa hospitali yetu. Naomba niliseme wazi, hakuwa mgonjwa ambaye anahitaji kuja kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo naomba elimu itumike. Kituo ulichokuwa nacho karibu kina hadhi ile ile. Hadhi ile ile, shida nyingi zingeweza kufanyika kwenye eneo lako. Kwa hiyo Tunaweza kusema kwamba baada ya kuona ile mgonjwa yule alikuja akafika hospitalini, alipoambiwa akabadilishe nguo, akaona wenzie wanaenda kuoga, kwa sababu sheria zinasema, sheria za usafi, sheria za kupunguza matatizo ya infection na maambukizi. Mgonjwa anatakiwa akiwa ndani ya wodi anatakiwa aoge. Inapunguza vidonda kuoza, inapunguza complications za labor. Kuoga ni muhimu sana. Kwa hiyo tunafanya wanaoga. Na hospitali zingine zimeenda mbali, wanapewa uniform za kwao, hawaruhusiwi kuvaa nguo za nyumbani. Kwa sababu hiyo ni moja tu, sio kwamba tunawavalisha eti sare kwamba wapendeze, hapana. Ni nguo ambazo zinafuliwa, zina control usafi. Kwa hiyo ni taratibu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo aliambiwa tu abadilishe nguo ili aweze kupimwa, then aonekane kwamba ana shida gani na ana complication gani, kwa sababu hakuwa na taarifa zozote zinazomfanya kuja hapa. Wale ambao wana vianzilishi taarifa zao zinaonyesha huyu ana shida hii na hii na hii. Kwa hiyo unasoma straight unampeleka sehemu yake. Yule ambaye amekuja hana taarifa yoyote, inabidi uanze kuchambua ana shida gani iliyomleta. Kwa hiyo alipopewa ile hali, yeye akaenda akaingia kwa wenzio wanaooga akajifungua huko. Kwa hiyo sisi utaratibu, si wale ambao watumishi, kuna watumishi watatu tumewapeleka kwenye baraza la wauguzi na wengine tumewapeleka baraza la madaktari, na pindi itakapokaa kikao itatupa majibu. Na hao ni kwa kauli, sio utendaji. Naomba niliongee wazi, kwa sababu alipofika kule madaktari walienda wakamzalisha vizuri. Kauli, lugha ndio iliyopishanisha pale. Hao watapelekwa kwenye baraza kwa majibu ya kauli. Ni watatu.